Na hapa ni ofisini kwake, tumekuja kumtembelea. Sio ukatafuta mafanikio kwa njia za shortcut shortcut.
Tukio lilotokea hili dukani kwetu, mtaa wetu wa Best Airport Karakata, hamna hatua yoyote iliyochukuliwa. Nilimpa kama shilingi kiasi cha pesa 600,000 na shilingi 70,000. Kijana hakupokea simu. Hichi kitu kinaniumiza sana.
Karibu tena kwenye kipindi cha The Compass, na kama ambavyo tuliweza kufanya kipindi hapo awali na ndugu yetu Hamisi Store TZ, leo tuko tena hapa ofisini kwake kuweza kupata mawili matatu. Yes, kama unavyoweza kujua kwenye upambanaji basi kuna harakati pia za watu kukurudisha nyuma, lakini leo tuko na Hamisi hapa, tuna story mpya ambayo tunaweza tukakupa ndugu mtazamaji. Hamisi kwenye harakati zake alipitiwa na changamoto za kutaka kuvunjiwa duka lake na kutaka kuibiwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe yuko hapa leo atatuambia sakata la jambo hili lilifikiaje, lilianzaje na likaishiaje, atatuambia na vile vile na footage za hili jambo lote.
Vijana wengi wanakuwa wanataka maisha rahisi. Bro, hakuna mtu tu aloibuka leo hii akawa juu. Lazima mtu alianzia chini. Kama stories zilizopita tumeanza chini, tumevuka milima na mabonde, tumeshapita hadi kwenye sindano tajiri. Mpaka leo hii tuko hapa ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa sababu ya neema ya Mungu. Na leo hii tena ni siku nyingine tena mpaka tumepata nafasi kuja kunihoji. Kwanza Mwenyezi Mungu ashukuriwe sana. Hatupo kwa sababu ya kuwavunja moyo vijana ambayo hamjapata chochote, lakini mimi sina chochote. Hii yote ni kwa sababu ya Mungu tu, ni mapambano ambayo huko na kule tumepata kidogo chochote kitu. Alhamdulillah, uwezo kuna maharage dagaa unaweza kupatikana, lakini Mungu ni mwema jamani, ndugu zangu. Leo tupo hapa na ndugu mtangazaji kwa lengo tu la kuwahamasisha na vijana mwache maisha rahisi, kwamba kijana una nguvu na miguu na mikono, yaani unawezaje kutoka nyumbani kwako kwenda kutaka kumuibia mtu, kumvunjia mtu? Kama vile unavyoona hapa nimefunga security CCTV camera.
Yep.
Kama vile unavyoona video hizo za play, ni vijana wapo zaidi ya wanne. Ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 3. Ilikuwa ni saa 8 kama unavyoona, saa 8 na dakika 35 mpaka na 9. Walivunja maduka kadhaa na baadhi nami ni muhanga kama unavyoona vijana hao wanne. Vijana baadhi tayari tushawatambua, lakini mpaka dakika hii ndugu mtangazaji, na alabi yao.
Okay.
Nikisema alabi yao maana ni unavofanywa tukio hata kama hujazulika, lakini tayari wameharibu CCTV kamera zingine baadhi kama unavyoziona za nje hizi, kama unavyoziona zimewachukua kabisa, ambazo zimewachukua huku wanaingia na wakiwapa huku juu, unamwona kabisa huyu kijana ana nguvu kabisa, anatazama kabisa kamera kwa jicho kali kabisa. Brother, amna maisha rahisi brother wangu, pambana. Usitake kutafuta maisha rahisi ambayo wewe hujayaandaa brother. Kila kitu kina maandalizi.
Yes.
Usione chaelea ujue kimeundwa my brother. Mimi hapa kama somo na tunafundishana kuelimishana kwamba tusipende maisha ambayo ni shortcut, tupambane, tujitume. Kama unavyoona mwenyewe hapo, kama je nisingekuwa na CCTV camera hii nisingeona. Duka la jirani yangu hapo wameingia wamevunja. Kama unavyoona duka jirani yangu upande wa pili kuna sehemu zangu za magodoro wameingia wamevunja hapo, wameingia wamechukua pesa kidogo, wamekunywa paka soda bro. Yaani wewe unajiamini vipi kunywa soda ambayo sio ya kwako? Wewe unaenda sehemu kufanya tukio na unaiba kaka. Brother, inaumiza sana ndugu yangu, lakini yote kwa yote nimshukuru Mungu kwa tukio hili limepita sana, limepita. Mimi sikuibiwa, lakini walikuwa na kama unavyoona wana mikasi mizito, mikasi mikubwa kabisa, mikasi yani kiasi kwamba hata kama ukiweka goti la mguu mzee, yani kufanya hivi ni chapu. Kama unavyoona kufuli wamekata kama unakata maandazi. Kama unachukua maandazi pa na kuondoka.
Na hizi kufuli wanavunja kwa hiyo mikasi, sio?
Wanakata kupitia mikasi.
Sasa hapa kwako ilishindikana vipi kukata kufuli?
Yaani niseme tu bro, sio kwa uwezo wangu mimi au ni uwezo wa Mungu tu. Mungu ametunusuru baada ya kuona na mimi nimeondoka dukani hapa tarehe 10, ilikuwa ni saa, nimeondoka saa 7:30. Tukio limetokea saa 8:30. Kwa baada ya saa moja mimi baada ya kutoka hapa dukani, sababu na mimi nachelewa kufunga na nafunga saa 6, saa 7.
Na saa 1 mpaka saa 7 usiku ndipo nafunga duka langu au saa 6. Kwa hiyo tukio lile pale tumeliona muda huu hapo saa 8 na ndio kuona saa 9 na tunapigiwa simu na walinzi shirikishi, japo tuna ulinzi wa serikali ambao wametupangia kwamba wa serikali za mitaa ulinzi wetu. Nadhani sijajua itokea changamoto gani mpaka walinzi hao hawakuweza sehemu yao, hawakuweza kuwa sehemu yao ya doria. Siwezi kuingilia, siwezi kujua ratiba zao makamanda za kiusalama walikuwa wako sehemu gani. Siwezi kulaumu sana, lakini yote kwa yote mimi namshukuru Mungu pia kwa hii tukio ambalo limetokea. Kuna wenzangu wamevunjiwa, wameibiwa kila kitu. Watu wanaiba mpaka ubuyu wa 100 bro.
Ngumi zinapigwa ngumi.
Tajiri. Sasa wameingia mpaka madela wanakunguta. Jirani yangu baadhi hapo wameibiwa mpaka madela, yani
Na hao vijana wanaonekana kabisa wana hasira, njaa kali.
Yani ni vijana ilikuwa ni karibia na sikukuu ya Idi.
Yeah.
Kipindi cha sikukuu hizi tunakuwa tuna hatari sana watu.
Tuwe makini.
Maduka ambayo tunayo mtaani, ulinzi pia patatu magari ya patrol yale yanapita, lakini sasa unakuta magari yanapopita hivi wakishaona wanajificha. Baada ya hapo wanakuja kufanya matukio. Lakini niwaombe tu jamani, kwa vyombo vya usalama muongeze ulinzi. Tukio lilotokea hili dukani kwetu mtaa wetu wa Best Airport Karakata, tukio la sisi kama wahanga tuliovunjiwa na baadhi majirani wenzangu wameibiwa na wengine wamevunjiwa kamera zao, mali zao baadhi kuharibiwa. Kama unavyoona wakifika sehemu hawajafanikiwa basi wanafanya uharibifu. Kwa hiyo tulichukua hatua ya kuongea na uongozi wa sungusungu ambao ni mwenyekiti wa serikali za mtaa na wajumbe wa mashina, lakini tumezungumza nao, lakini hamna hatua yoyote iliyochukuliwa kwa sisi wafanyabiashara wa maeneo haya ambao tumeibiwa. Tumeenda kwa mwenyekiti kuomba ridhaa ya kibali na kituo kidogo cha Karakata ambacho kipo jirani yetu, kuomba ridhaa kwamba tunahitaji tupate ulinzi, walinzi ambao watakuwa wanalinda eneo letu la biashara. Nikisema eneo letu la biashara ni location nzima ambayo ya kwetu sisi wafanyabiashara ambao sio jasiriamali wadogo wadogo tunajitafuta jamani. Matukio kama haya hapa inakuwa sio kweli wanangu. Yaani hii ni kwa sote, vijana, wazee, mabibi na mababu. Jamani, tunaombeni sana msaada. Tunaombeni sana msaada kwa vyombo vya sheria, kwa vyombo vya sheria kama polisi, walinzi wetu ambao wamepangwa na serikali ambao waje watuongoze sisi kwa namna moja au mbili. Kwa hiyo tukafikia hatua kwamba tukaenda kwa mwenyekiti akaturuhusu tutafute walinzi wa kampuni, na tupo kwenye process ya kuweza kudhibiti hawa vibaka wadogo wadogo, sababu wanakuja kuiba sio majambazi, ni vibaka wadogo wadogo tu na tamaa ndogo ndogo ambazo unakuta mtaani tu mtu hana kazi, hana chochote, hana nguvu, hana mikono, anakaa tu maskani. Hao ndio vijana ambao wanakuja kutuzuru kwa upande wetu. Kwa hatua ni ipi tumechukua? Hatua tuliochukua sisi ni kuomba kibali tutafute walinzi wetu wenyewe ambao watatuweza kutulinda. Kutuweza kutulinda sisi hata kama kitokea changamoto yoyote, basi tunaweza kwenda sehemu ambapo tunaweza kujitetea pia tukapewa haki zetu. Sababu huu ulinzi ambao umetokea kwetu mpaka tunaibiwa tunavunjiwa, hatuwezi kujua walinzi walikuwa wapi, wana changamoto gani ambao walikuwa wanaifanya. Sababu mlinzi amekuja saa 11 kwenye kamera, ndo kamera zimemulika saa 11, saa 10 kasoro ndo anakuja mlinzi. Kuanzia saa 4, saa 7 hiyo ambapo tumeondoka saa 7:30 kutoka dukani, maki kwa hamna mtu yoyote. Hatuwezi kujua kama walikuwepo au la hawakuwepo. Huwezi kujua bado kuna majukumu mengine ya kikazi, inakuwa ni ngumu sana kusema kwamba tuwakandamize sana wao kwa hukumu, inakuwa sio jambo jema. Lakini tunaomba tu, tunaombeni sana kama serikali, tunaombeni sana mtusaidie kutupa ulinzi ambao utakuwa ni bora kwa maeneo yetu ya biashara.
Umeelezea mambo mengi, umetuelewesha vitu vingi ambavyo vinahusiana na uharibifu ambao ulitaka kutokea dukani kwako, lakini wengine pia umetokea kabisa.
Naam ndugu mtangazaji. Ndio.
Sasa tunataka tujue ni hatua gani ambazo umezichukua kuhusiana na zile video ambazo umezionyesha, footage zile za vijana ambao wakiwa wanataka kuiba na nini. Sasa tunataka kujua ni hatua gani ambazo zimechukuliwa dhidi ya wale vijana ambao walikuwa wanataka kukuibia.
Asante ndugu mtangazaji.
Yep.
Hatua ambayo tumezichukua kwa hawa vijana unaowaona mbele, unawaona hapo kwenye kamera, ni vijana walikuwa wako wanne. Ni vijana machachari, wana nguvu kabisa. Kama unavyowaona kabisa hapa, wamepita maduka baadhi, wamevunja kama ambako sehemu wa kufanikiwa, wameharibu kamera. Lakini hapo kwangu unavyoona sikuwa nimewasha taa ambazo nilikuwa ni mwanga mkali zaidi, walikuja wajiamini na wakawa wako wazi. Sehemu zingine huko wamejificha kabisa na maboksi Kama unaona wamejificha kama wamejifunga sura zao, lakini hapa tumeweza kuwanasa na kuwabaini na kuwajua tayari tunawajua. Unapomtambua mwizi huwezi kuchukua sheria mkononi. Sheria kwa tumeichukua, tumeenda kwenye uongozi wa mtaa, uongozi wa mtaa na uongozi wa ulinzi shirikishi kwa wajumbe wa mashina. Tukatoka hapo tukaenda polisi kuchukua RB. Kwa tumelipeleka jambo hili kwenye mkono wa dola, mpaka kwenye vyombo vya sheria, kwenye kituo cha polisi ambao wao wanafanya kazi yao kiuweledi zaidi, sababu sisi hatuna uwezo wa kuwafuatilia, lakini tunaweza kufuatilia, tutawafuatilia sisi tutafanya fujo. Kwa tunavyopeleka kwenye mkono wa dola, watu wao wanajua jinsi gani ya kufanya uchunguzi na kuweza kusaidia ili tatizo hili lisijirudie tena kwa upande wetu. Kitu kingine ambacho kinanitia majonzi sana, tarehe 10 nilitaka kuvunjiwa na hawa vijana wanavyowaona kwenye kamera, na tarehe 19 ilikuwa ni mida ya saa 6 ya mchana, nilimwagiza kijana wangu achukue pesa kwa jirani yangu hapo wakala Mwingira, apeleke sehemu ambako tunafanyia huduma za kuchongea chongea fencha fencha zetu hizi kama unavyoziona. Nilimpa kama shilingi kiasi cha pesa 600,000 na shilingi 70,000. Lakini kutokea saa 6 kamili mpaka saa 6 dakika 10 na 20 kijana hakupokea simu. Hichi kitu kinaniumiza sana. Vijana tunawatoa mbali mikoani, Tabora, tunakuja tunawapangia vyumba, tunaishi nao kama familia na baadaye wanakuja kutuzuru. Jamani, unapotoka kijijini kuja mjini kutafuta maisha, inabidi ufuate kilichokutoa kijijini, Ufuate kilichokutoa kijijini kuja mjini. Kijana kama kijana kweli umekuja kupambana, pambana, acha tamaa. Mtu anaiba 670,000, unampa tu uaminifu, mtu unamwamini. Unaweza ukashangaa ni kwa nini nimempa hela. Yaani unapokaa na mtu lazima mtu umwamini, umpe riziki, apate. Yaani unapokuwa unamkaa na mtu lazima upate kumwagiza, na unapokaa na mtu, unapompa mtu bidhaa kwenda sehemu fulani lazima umpe ile pesa twende tukafanye kitu fulani. Lakini yeye tukio alikuja kunifanyia amekimbia na ile pesa toka tarehe 10. Nadhani nimepeleka kwenye mkono wa dola, kituo cha polisi, nimechukua labi yake kama unavyomuona kijana wangu hapa juu, na tunamtafuta kwa popote pale atapoonekana. Wewe kama utamuona, wewe tupigie simu, namba ya simu iko chini hapo na picha yake ni hapo. Anaitwa Janjalo. Janjalo, jina lake kamili anaitwa Justin John Kinzila, maarufu kama Janjalo, anatokea mkoa wa Tabora, Kaliwa, Igagala namba 5. Mdogo wangu ulichokifanya sio kitu kizuri. Mimi naumia sana, yani ninapowachukua na kuja nawapangia vyumba, mnakula vizuri. Kila siku ndoka Mungu mnapewa pesa za kula. Jamani vijana, tuwafanyie nini muone kama kweli sisi tunawapenda? Acheni tamaa. Mjitume, mpambane. Mpaka leo hii tuko hivi sisi ni kwa sababu ya uaminifu na nidhamu na hekima. Vifaa tuwe hivi leo. Kijana, kama kweli kijana unasikiza kwa makini, naomba upambane jamani. Msiwe na tamaa tamaa ndogo ndogo, hazina maana jamani. Pambaneni sana. Kijana wewe atakayemuona kijana huyu hapa, mimi natoa zawadi ya 100,000.
Kama ambavyo umesikia ndugu mtazamaji, tumezungumza na Hamisi Store TZ vizuri kabisa na umemsikiliza. Ametoa madukuduku ya moyoni mwake, kama ambavyo unaweza kujua kwamba upambanaji ni kuwa na nidhamu, kuwa na uaminifu kwa watu wengine, lakini vijana wengi sana hawana uaminifu kwa watu wengine. The Compass ipo hapa kwa ajili ya kuambia wewe kijana, mama, baba, babu, bibi, umri wowote uliokuwa nao, iwapo upo duniani, basi wewe tunakuzingatia kama ni mtu ambaye mtafutaji. Huwezi kuchoka kwa sababu kila siku unakula, kila siku unahitaji maisha. Basi kaa kwenye uaminifu, itakusaidia zaidi. Tumeona matukio mengi ambayo Hamisi ametusimulia, lakini ni matukio ambayo yanaonyesha kabisa watu hawa hawana dhamiri za kuwa waaminifu, wanataka maisha ya shortcut, njia fupi. Njia fupi zina madhara, njia fupi ni hatari.